Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii siku ya leo. Natamani nizungumze na wewe kuhusu mamlaka ya mwamini. Mamlaka ya mwamini. Manake kila mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amepewa mamlaka ambayo yanaishi ndani yake. Kwa hiyo tunapokuwa waamini, Mungu ameachilia mamlaka ambayo yanaishi ndani yetu, na natamani ufahamu mamlaka ambayo kama waamini Mungu ameyaweka ndani yetu. Moja, mamlaka au amri juu ya pepo wachafu ni moja mamlaka ambayo Mungu ametupa kama waamini. Na ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12, alafu akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawapa amri. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo unapewa amri juu ya pepo wachafu. Amri manake ni kitu ambacho ni command, whether you like or not, ni amri ambayo umepewa. Kwa Yesu aliwapa wanafunzi amri juu ya pepo wachafu. Kwa sisi tuliomwamini Yesu Kristo tumepewa amri juu ya pepo wachafu. Wewe uliyemwamini Yesu Kristo una amri juu ya pepo wachafu. Maana yake umepewa mamlaka kama mwamini. Unaweza ukaamrisha pepo wachafu na wakatoka. Maana hapa anasema akawapa amri juu ya pepo wachafu. Na hiyo amri aliyowapa haikuwa ni ya siku moja. Aliwapa amri ambayo inadumu milele. Maana yake anayetupa amri ni Mungu. Kwa hiyo tunatoa pepo wachafu kwa sababu ya amri aliyetupa ambaye ni Yesu Kristo. Na tumeipata lini hiyo amri? Baada ya kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na ametupa amri juu ya pepo wachafu. Manake sio jukumu lako tena kumuita Yesu dhidi ya pepo ambalo linakusumbua. Hiyo amri ya kulitoa hilo pepo iko ndani yako. Manake hata kama kuna pepo imevamia kazi, imevamia biashara, imevamia watoto, imevamia mifugo, hiyo amri iko ndani yako. Sio jukumu lako tena kulia na kugalagala ili Yesu ashuke afanye. Hiyo amri iko ndani yako. Kwa hiyo ni moja ya amri ambayo Mungu ameiachilia ndani yetu. Na anazungumza hapa chini, anasema amri juu ya pepo wachafu wawatoe, lakini pia amri juu ya kuponya wagonjwa. Maanake kama kuna ugonjwa hata kwenye mwili wako, Mungu ameachilia hiyo amri ya kuweza kufanya hicho kitu. Amri ya kuamrisha ugonjwa. Maanake ugonjwa kama ni kansa, kisukari, HIV, kitu chochote, maanake ndio kina jina kinaitwa kansa, lakini Mungu amekupa amri ya kuweza kutoa huo ugonjwa. Maanake ugonjwa una jina, kisukari kina jina. Maanake inabidi uliite jina la Yesu kwenye hicho kitu, utoe amri kwamba wewe kisukari unaitwa kisukari, lakini kuna jina ambalo linaitwa jina la Yesu. Kuna jina ambalo linaitwa jina la Yesu. Ewe HIV, unavyotamka maana yake unaendelea kukompea. Ndio maana anasema nimewapa amri ya kupoza magonjwa. Maana yake hata kama ni ugonjwa uko ndani yako, hata kama ni kifua, hata kama ni kitu ambacho hakiko sawa kwenye mwili wako, Mungu ameachilia amri. Wewe ni mwamini, na hayo ni mamlaka ya mwamini, mamlaka ambayo Mungu ameachilia ndani yako, ameachilia ndani yangu mamlaka hayo. Lakini pia na udhaifu wa kila aina, mamlaka ya kutoa udhaifu wa kila aina. Kuna watu ambao ni wadhaifu kwenye maeneo tofauti tofauti. Mungu ameachilia mamlaka ya kuondoa hayo madhaifu kwenye kila aina. Kuna watu ambao wana udhaifu kwenye maeneo tofauti tofauti. Mamlaka ambayo Mungu amekupa kama mwamini yatakusaidia kuondoa hayo madhaifu ambayo unayo. Wewe unaelewa ni mdhaifu kwenye nini? Binafsi unaelewa udhaifu mkubwa kwenye maisha yako ni nini? Udhaifu mkubwa kwenye safari yako ya hii dunia ni nini? Ile eneo ambalo unajua ndo udhaifu wako, Mungu ameachilia mamlaka kwako kama mwamini kuweza kuondoa hicho kitu. Usije ukasahau hichi kitu hata siku moja. Mungu akubariki sana, uwe na tafakari njema. Tutakutana katikati ya episodi zingine. Shalom.